Anamkubali yule.
Wasikia hakuna cha Mandonga wala ite mzungu. Hapa tuko maskani, habari za Mandonga zinakujaje sasa?
Sasa huu vipi unayo?
Wasikia sasa, tuko maskani hapa tunazungumzia habari za wasanii wetu ndio ambao kinatuweka hapa. Umesikia? Habari za Mandonga huko, wewe Mandonga unamjua wewe? Kausha basi, wewe tulia basi, wewe vipi?
Wewe mbona tukuelewi babu?
Sikia sasa, ni hivi. Mimi namzungumzia Dogo Meshaki hapa.
Meshaki?
Spaki.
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 Nishampata.
Dogo Spaki anajua.
Yule mshikaji fundi yule. Yule Spaki fundi.
Spaki ana fundi gani Spaki?
Spaki fundi yule huyu vipi huyu?
Spaki anamzidi Rajini wanangu.
Mwamba huyo hapo hoa.
Wewe asikia, msala anamshabikia Kilema huyu. Wewe umesikia wapi Kilema akaimba?
Mwanangu.
Kilema
haina hiyo bwana, hamna Kilema bwana.
Kilema anaimbaje? Wewe umesikia wapi Kilema akaimba?
Wewe bongo umeona nani msanii Kilema hapa?
Vipi huyu?
Nani mbongo msanii Kilema? Acha zako wewe. Wewe mpe mstari kwanza.
Sikiliza hapo mjomba Mkojani mwenyewe anaenda kwa mganga Mandonga, afu mtu dakika mbili anakufa uwanjani hapa hiyo unaelewa?
Sikilizeni msanii mwenyewe anategemea nguvu za kichawi.
Haina hiyo.
Ona. Dogo watu anatumia kipaji chake sio uchawi.
Bwana. Nachukulia poa.
Vipi nyi wanangu nyi?
Hapo wewe mwanangu.
Msanii wangu huyu hapa. Huyu hapa msanii wangu, angalieni. Huyu hapa msanii wangu.
Sema sikia mwanangu, nimetoka huko bondeni. Au huko bondeni mwanangu ni balaa. Nimepiga bonge.
Wewe utashaisha na nini sasa? Wewe Kilema umeona wapi akaimba wewe?
Nimepiga bonge la tizi. Kwambisha mwanangu sikia, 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 sikia. Tula, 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 tula. Mimi nachukua tu naonesha uwezo wangu. Mwanangu nachukua hatua sasa. Mwenzenu nachukua hatua ona. Nami ninachukua hatua sasa.
Au unaimba nini wewe? Unaimba nini wewe? Wewe unaimba nini? Usubada tu. Muona
Machawa, machawa mwanangu. Wanakukata kesa Kilema mwanangu. Utaonesha maajabu mwanangu.
Achana nao mwanangu.
Machawa wenyewe mwanangu.
Aya. Aya. Mimi ndo mganga Mandonga. Mkojani.
Unasemaje? Na nawapa salamu wanamtaa huu. Mmetoka huko mnajitamba, eti mnataka mshinde Mkojani. Wapi salamu? Mganga Mandonga, na mganga Mandonga hivi.
Mkojani.
Salamu.
Mkojani. Mkojani sikiliza. Aya. Sijawahi kushindwa kitu.
Hujawahi?
Sijawahi kushindwa kitu.
Sema.
Lakini mimi naogopa mende.
Mganga Mandonga unanivunja nguvu. Mganga Mandonga mwana.
Njoo uone, njoo uone. Unamwona kijana huyu?
Namuona.
Kaisha. Pekechu pekechu, maepe mtoto akilia, mlete pekechu pekechu.
Kwanza mlemavu toka lini akashinda?
Yule
mlemavu umemwona wapi mlemavu gani akashinda hapa Tanzania? Ushawahi kumuona nani mwimbaji, mchezaji, mlemavu? Wewe mgonjwa, unaumwa.
Mkojani. Mkojani. Hakuna mganga.
Banikiri bose batulaka kete mayo na chakumame na chakumakembe na sura bando. Obere Mkojani uneloka kashina uneloka wewe ulio
Mama tusi mwenyewe
mwenyewe nimeenda wapi mwenyewe na wewe kabisa ni nafu. Aha, nimesikia mwanao ana fainali ndio maana unakuja unaanza kuloga.
Kijana wewe hayakuhusu, pita na zako.
Siendi.
Pita na zako.
Ngoja kwanza nimpe vidonge vyake.
Nitakugeuza kunguru. Potea. Mkojani. Sasa kazi imeisha. Umeona mtoto huyu? Si ndio ule mkono upo hivi? Unamuona? Haya. Haya. Zungusha. Mnuse njiwa huyo. Mnuse njiwa. Ananukia ubwabwa huyo. Kaisha. Pekechu pekechu, maepe mtoto akilia.
Tumchinje, tumchinje huyu. Huyu tumchinje, tunatoa kafara ya njiwa. Kafara ya njiwa hapa hapa tunamtoa. Mshike huku. Mshike huku tunamchinja. Tutuki bwana.
Haya Mkojani.
Wasije wakatukuta.
Kazi imeisha.
Chukua hatua. Chukua hatua.
Chukua hatua. Chukua hatua. Karibuni sana vijana. Leo ndo siku yetu ya fainali ya Uwezo Award. Vijana, mlionyesha ushindani wa hali ya juu sana katika hatua ya mchujo.
Mpaka leo hii mmeweza kufanikiwa mkafika fainali. Hivyo basi nategemea mmejiandaa vizuri kwa ajili ya fainali. Mtaonyesha leo uwezo wenu mliokuwa nao kimziki. Hivyo basi niwatakie mashindano mema ya mziki. Mziki ya Uwezo Awadi.
Mshiriki wetu namba 1 ambaye ni Spaki, unaruhusiwa kuanza.
Okay. Nikane mtoto wa nguvu hapa, huyu mwanangu fakia haina hiyo kipaji changu. Ndugu majirani wananisikiliza mimi hapa jukwani, mimi nafanya ngoma, mimi nafanya mziki, nikifanya ngoma nitembee na biti. Mashabiki wangu basi nyosha mkono. Basi mama, mashabiki wangu basi nyosha mkono. We wanakuwa nguva mupo, wanakuwa nguva mupo. Basi kwa DJ wote tukinyanyuka nacheza nao, wanakuwa nguva sijaona mkiruka nao, kama chama eke chala sabakula, kama chama eke shushi ya Coca-Cola, aina hiyo bena tano kanyaga.
Bwana Spaki, umeimba vizuri lakini sio sana. Yani we kama msanii umeshindwa kulimanage jukwaa lako vizuri. Ulitakiwa utambe hapa kama msanii yule mwenyewe, ila au Mr. Sikandari Singo unaonaje?
Ni kweli kijana Spaki, unaonekana hujachukua hatua yoyote kwenye mziki wako. Unaonekana hujafanya uwezo wote kwenye mziki wako. Nathubutu kusema hivi kwa sababu mziki wako unaonekana una kasoro. Mziki wako unaonekana una kasoro hasa katika eneo la kupanda na kushuka kwa maimbi ya sauti. Sehemu ya kupanda wewe unashuka na sehemu ya kushuka wewe unapanda. Hii jambo lilopelekea hata vina vyako, vesi zako, mizani yako na mashairi yako kutoeleweka, jambo ambalo tumeweza kuona nyimbo yako kukosa ujumbe wote ule. Kijana, kasubirie tuangalie mpinzani wako itakuwaje.
Mshiriki namba 2 ambaye ni Lajini, unaruhusiwa kuanza.
Tula tula tula, atwende chacha. Mwanangu nachukua hatua mie, mwenzenu nachukua hatua leo, mimi nachukua hatua naonesha uwezo wangu. Yani so hapa mimi mpaka nyumbani kwangu hakuna sonjua kuhusu uwezo wangu. Mimi mama najua ni mpaka hata babu yangu. Uwezo wangu umefanya ni wajue ndugu zangu, uwe umefanya ni wajue ndugu zangu. Mi uwezo wangu umefanya mimi nifike hapa nimjue mama yangu, yani mpaka baba yangu. Ndo maana nachukua hatua naonesha uwezo. Jamani uwezo, mwanangu nachukua hatua naonesha uwezo. Uwezo naonesha sambo naona nuna nuna kuniona kwenye jukwaa, una nuna una kuniona kwenye stage. Sambo naona nuna nuna kuniona kwenye jukwaa, una nuna nuna.
Yani Lajini umetisha, yani mimi kama jaji nimependa, yani una vibe la hatari. Yani wewe kama msanii, yani umejua kulimiliki jukwaa vizuri, yani mpaka yani nimependa. Au Mr. Sikandari Singo umeonaje hapo?
Ni kweli kijana Lajini, nikupe hongera sana. Umeimba vizuri sana Lajini. Unaonekana kwa kweli ulichukua hatua kwenye mziki wako. Kweli kijana, ulikuwa una hisia ya mziki, ukaamua kuchukua hatua na kuonyesha uwezo wako wa kimziki. Nikwambie tu kwamba unaweza mziki. Chukua hatua.
Mwambie kaka. Muite Mr. Lajini, muite mshiriki mwenzio kwa ajili ya kutoa matokeo zaidi. Mr. Spaki na Mr. Lajini wote tumewasikiliza kwa pamoja na Sasa tunatoa matokeo katika fainali yetu hii ya mwisho ya Uwezo Award, nani atakuwa ameshinda? Mshindi ni Lajini.
Ibwana, mtoto wa dada yangu hajashinda. Mnaleta masiara haya. Mnaleta masiara gani? Mtoto wa dada yangu nimechinja njiwa hapa hapa uwanjani. Nimetoa kafara nyingi. Mnaleta masiara gani ya majaji?
Mkojani.
Mnachukuliaje mimi? Mnachukulia poa? Amnijui.
Mkojani. Inaonekana kwa dhahiri unatumia imani za kishirikina.
Thank you.
Hata kama bwana.
Mziki hauendi hivyo mzee Mkojani.
Thank you.
Hamna.
Unatakiwa ungemchukua mtoto wako ungemwambia afanye mazoezi ya mziki.
Thank you.
Basi kuanzia leo nimeamini kwamba uchawi si chochote, tukichukua hatua tukaonesha uwezo tutafikia malengo.
Thank you.
Nimeamini jamani.